Tuelekee nchini Tanzania ambapo rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan amesema kwamba serikali yake inataka kuanzisha kiwanda cha utengenezaji wa chanjo kama njia moja ya kutimiza mipango ya serikali ya kukabiliana na ugonjwa wa korona na magonjwa mengine. Kiongozi huyo alieleza mpango huo wa taifa lake katika mazungumzo yake na rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya wakati wa ziara yake rasmi nchini Ubelgiji. Tanzania inakuwa miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yapo katika harakati za kujitengenezea chanjo zake yenyewe. Lakini hii ina maana gani na itawezekana kwa Tanzania? Awali nilizungumza na Profesa Karim Manji, huyu ni mwanasayansi kutoka Chuo cha Sayansi na Tiba Muhimbili nchini Tanzania, yaani MUHAS.
Kwa mtazamo binafsi, nafikiri imekuwa faraja kidogo kwa mazingira ya sasa hivi ya COVID. Imekuwa chachu ya kuweza sisi kuenda kwa kasi sana kufikiria kutengeneza chanjo zetu wenyewe za COVID. Tulikuwa tunafikiria kutengeneza chanjo zetu, lakini ilivyotokea mazingira kama haya, naona sasa tumepata mwamko mkubwa zaidi wa kuweza kutengeneza chanjo zetu, na ni muda mwafaka sana.
Swali kubwa hapa ni kwamba je, itawezekana? Tumeona mataifa mengi barani Afrika yamekuwa yakihangaika kutafuta namna ya kujitengenezea chanjo zake. Hili unadhani itawezekana vipi na nini na nini unadhani kinahitajika kuweza kufanikisha hili, Profesa?
Tunayo support kubwa sana ya serikali ya kuweza kufanya hivi, lakini nia peke yake haitoshi. Tunayo uwezo sisi wa kufanya hiyo kutokana na uzoefu wetu wa hapo nyuma. Nikikupa mfano kwamba sisi Tanzania tunaweza tukatengeneza chanjo nyingi za wanyama. Tunatengeneza kiasi ambacho hata nchi za jirani tunapelekea chanjo hizo. Kwa mfano, chanjo ya kichaa cha mbwa, chanjo za hizo magonjwa ya hand foot mouth distemper, sijui nini, magonjwa ya mifugo. Tunao uwezo huo. Sasa ukiangalia, ukiacha mifugo tu, tunayo pia uwezo mkubwa ukichukua kwa mfano Sokoine University of Agriculture SUA hapo Morogoro, tunao uwezo, wako kwenye advanced stage ya kutengeneza chanjo. Kwa hiyo uwezo huo tunao. Tunao uwezo ukichukua chuo kikuu cha afya Muhimbili, ukichukua chuo kikuu cha Mandela Arusha, ukichukua hizi zote tunayo whole genome sequencing, yani kuzichambua vinasaba kwa undani kabisa. Vinasaba hizo sio za binadamu tu, hata za virusi, kuangalia kwa undani jinsi ya kuweza kutengeneza chanjo zetu wenyewe.
Labda tuangalie sasa, Profesa Karim Manji, unaona kuna uwezekano wa Tanzania kulifanikisha hili? Ukiangalia miongoni mwa mataifa ambayo yapo katika harakati hizo ni pamoja na Afrika Kusini. Kwa uzoefu wako na taifa la Tanzania na hii ambayo umesema mbali na nia na hivyo vyuo ambavyo vipo, unaona likiwezekana?
Hiyo inawezekana. Kwa sababu gani? Nikwambie, Afrika Kusini wako katika stage iliyokuwa mbele sana, karibu wataweza kutoa chanjo yao wenyewe. Lakini nataka kutoa tahadhari kusema kwamba sisi tuko tayari kutengeneza chanjo, sio kwamba tutatupa hela leo alafu kesho chanjo itakuwa tayari. Chanjo huwa inachukua muda kidogo, na katika muda huo itabidi kufanya na majaribio, na pia kwa sababu itakuwa tunatengeneza chanjo ya aina hii mara ya kwanza, itabidi ifanyiwe tathmini vizuri na ikubalike katika kisayansi. South Africa wameweza kufanya, Rwanda wako mbioni kufanya, na nchi zingine za jirani pia wana harakati hizo za kufanya chanjo. Kwa hiyo na sisi tuko katika uwezo mkubwa wa kutengeneza chanjo hiyo.
Naam, tuangalie wakati chanjo hii imekuja, wengi si Tanzania peke yake, lakini tuseme ni kote ulimwenguni, kila mtu alikuwa na dhana yake. Kumekuwa kuna dhana nyingi hapa kuhusiana na chanjo. Hebu tuangalie hii, kama ikifanikiwa kutengenezwa Tanzania inaweza ikapunguza zile dhana potofu kuhusu chanjo.
Kwa wanaita sadaktu, umegusia vizuri sana. Sasa hivi watu wengi wanasema kwamba ukitumia chanjo fulani damu itaganda, ukitumia chanjo fulani unamuona yule hivi vile, unajua maneno ya mitaani mengi sana. Japokuwa tunajitahidi sisi wanasayansi kutoa hizo dhana potofu, lakini ikishatoka hiyo dhana na watu wakishaisikia mara moja, wakishaikubali, inakuwa tabu kweli kuibadilisha dhana hiyo. Lakini tuko katika mbio kuzitoa dhana hiyo. Lakini kutengeneza chanjo yetu wenyewe hapa hapa nyumbani kwetu itapunguza kwa kiwango kikubwa, itatusaidia kwa kiwango kikubwa sana.